Huyu kenye siwezi kula chake ni kenye tu hana. Anapikanga mpaka kwake, anakuja tu na chakula hapa. Si tunakula tu. In fact hata niko na thermos hapa, siwadanganyi. Hii ni yake, ni alikuwa amekuja na chai nayo.
Hata saa hii kuna mandazi.
So hebu sikia.
Yeah, your mandazi.
Guy, akiwa my sister, wow. Si unaona nimewambia si mtu mchoyo. Na sasa kama unafundishwa na mwalimu mzuri, ni vizuri hata wewe kuwa mtoto ambaye anasikia na anatii. Hi. Hi guys. Queens, kings, mambos. Hope mko poa na hii December. Tumeingia sasa December, inanukia nukia Krismasi na vituko zote za December. Naamini mko poa, kwa hata mimi niko poa. Roho yangu iko na amani sababu ya Bwana, kwa sababu nasema kama sio Mungu singekuwa venye niko. So nataka tu kuwajulia hali, niwaambie mimi niko fine, na ninaamini hata nyinyi mko fine, na pia niwashukuru. Imagine huwa ninawaambia, huwa sichukulii jambo, ilikuwa jambo la kawaida hivyo tu. Unapendwa na watu, sio familia yenyu, sio wenyu, hivyo bure tu. Imagine guy, I don't take it for granted. Huwa ninawaombea sana, venye ninaamini huwa mnaniombea. Huwa ninaambia tu Mungu ukumbuke tu hawa fans wangu, kwa sababu si jambo la kawaida. So guys, ninawapenda sana, asanteni sana, mmeendelea kusubscribe, mmeendelea kushare. Tuko 11K subscribers. Niliwaambia tunaenda mbali, ninaamini hivyo, tunaenda mbali kwa sababu ya God. Si nguvu zetu, si uwezo wetu, si kujua sana, but ni Mungu tu hupeana kibali. So msiwe mnachoka, share tu, subscribe, ambia tu rafiki yako, mtu follow tu, mview, na ninaamini mtabarikiwa. So pia msisahau video hizo nimekuwa nikichukua za nyuma nikiwa kwa kina Mage. Sikuwa nataka channel ya Mage ilale, so nimekuwa nikiweka kwangu na pia ninamtumia hata ye anaweka kwake. So mkiangalia kwa Queen Suzy, pia mnaenda kwa Mage Mage pia na yeye mnaona venye anaendelea, na tutaendelea kubarikiwa pamoja. Endeleeni tu kushare, endeleeni tu kusubscribe, kufollow, kulike, kuview, hizo zote. Akina mtabarikiwa, maisha yenu tu yatainuliwa na Mungu. So mliona venye kulienda kwa kina Mage, brother yake akaleta mashida, akaleta mashida. But before niingie kwa hiyo, sitaki pia kusahau. Sahi watoto wamefunga. Na wacheni niwaambie, in fact, kama kuna watu ninajua wananipenda, ai watoi, he.
Kuna kamba hizi
Uzi gani
kama hii ya kushona ama hii ya kushuka,
ya kushuka iko ile konde?
Color white ama pink.
Niko na black na maroon. Sawa, ni lazima tuendelee kuongea na customer cause niko kwa job. So nilikuwa nataka kusema kuna wakati nilikuwa nimeenda kwa shule mali kijana wangu, mtoto wangu mdogo ako grade 5. So nikaenda tu, tuko kwa line tunagojea kuchukua report form. Na nikaona fano wangu mmoja. Sasa mi sikuwa ninajua, lakini sasa nikasikia Suzy, mambo mambo, akanisalimia, tukafurahiana, tukaongea ongea. In fact akaenda akaita kasichana kake, wanasomanga sasa na my son, akakaita, kanaitwa Shiko. Shiko kakakuja, guy. Kumbe hata Shiko ni yeye fan wangu, hata mamake kunijua. Imagine ati ni through Shiko. Napatana saa hii sasa watoto wamefunga, napatana na watoto na huku kwa barabara, nasikia ngai ndio ule Suzy, aki tu watoi, watoi, watoi wai, aki ninawapenda tu bure. Mbarikiwe sana. Muendelee tu kuniwatch, muendelee tu kuambia kina mom na kina dada po, my queens na my kings. Muendelee kuambia tu, kuna mama anaitwa Queen Suzy. Si tuende tu tumwatch venye anafanya. Akina ninafurahi, ninafurahi sana. Nataka kusema tu God awabariki. Sasa nilikuwa ninawaambia So venye kumekuwa mmeona kwa kina Maggie venye kuliendelea, na in fact sitaki kuforce issues, sitaki tena ifike mahali ilifika. King'ori sasa akaniambia hata kwetu sijui unaendeanga kufanya nini, sijui ni nini unajipendekeza kwa mama yangu, sitaki ifike hapo. 'Cause si vizuri we ukifikiria unatenda vizuri, alafu unapata wale ambao maybe unafanyia hawaelewi. So sitaki kusukuma issue ya kina kwa Maggie, but what I want to tell you, I won't give up na Maggie. Mnaona ameanza kurudia tule tu vitambaa twa ushago na zile tungu alikuwa anavaa gishagi. Maggie sitaki arudi hapo. In fact, hiyo ni kitu nimeamua kwa maisha yangu. Sitaki kujua what will take ndio tu nipate Maggie amekaa maisha mazuri. Sitaki kujua na sitaki kuelewa na sitaki kusikizwa na mtu, but I'll make sure Maggie maisha yake imebadilika. Cause huyo msichana amepitia. In fact, mambo nyingi nyingi tu ni venye tutakangi kuzileta tu kwa kamera. Cause kufika hata ni msichana na kupata hata pesa, mnajua tu venye ninasema 50 bob anunue. Hata ako kakitu tu ako mnajua. Tunatumianga tu kila mwezi. Maggie, in fact, huyo msichana amepitia mambo mingi sana. Na mimi siwezi taka arudie hiyo maisha. Hata kama brother yake anasema atamshikilia, kwani atamshikilia? Na saa hii sasa Maggie ako na mtoto wake. Saa hii Maggie anahitaji maisha yake. So sitaki kusukuma issues, but ninajua tu atatulia, na sitaki sasa ati hata niende nimtafute, nataka wao sasa wanitafute. Wanipigie, waniite, ama sasa kama wamedecide as family waniambie tu kuja chukua msichana muende naye. Hivyo tu, sitaki makesi, sitaki mambo nyingi za kwenda sasa tena tumeanza makesi. Na ndio mliona hata ile video, mkienda hata kwa Maggie mtapata hiyo video ikuishia vizuri. Cause nilisikia tu sitaki kuendelea sana. Nilikuwa tu nasikia roho yangu si mzuri na sipendi sana kukasirika. Najua wale watu mnaonanga maybe ni wazuri hivyo, maybe mtu akikasirika unaweza fanya kitu ile abnormality. Hata we mwenyewe ukikuja kurealize unapata ai, hujafanya poa. So sipendi hasira zangu zifike hapo. So huwa ninajaribu sana kujizuia. Na ndio niliona sitaki tuendelee na hii conversation, tutaambiana vibaya ama niongee tu vibaya na sitaki. Ama wao pia wanikere sasa waendelee kuongea maneno ambayo nitasikia si mzuri kwangu. So sina ubaya na hiyo familia. Deno ali apologize na in fact ni kijana mzuri. In fact nilikuja kujua hakuwa anaelewa hiyo story yote, hajakuwa akielewa zile challenges Maggie amekuwa akipitia. So ndio sababu. Poa sana.
Hebu niulizie hiyo kofia ya watoto uko nayo?
Gani hiyo?
Hii ni nini by the way?
Uto ni tumaua tule watoto huwa wanavaa.
Kama umeshasonga.
Kama umesonga alafu sasa unaweka. Unataka kale kakuvalishwa tu katoi, tule tunavalishwa tutoi. Kanakaa tu kakitu tu unique. Ama ni kagani hapa unauliza?
Naweza sema hivyo tena. Eh.
Hebu angalia kwa ule mama. Unaona pale opposite, si unaona mali amevaa hiyo? Unataka kitu kama hiyo?
Hiyo kama hiyo.
Kwani ni gani? Haya, sawa sawa. So guys, ndio nilikuwa ninawaambia Deno ni venye hakuwa anaelewa story, cause alikuja kuelewa na hata yeye akashtuka na akapigia mpaka King'ori na akamwambia kwanza asikuje. So I think ni lack of communication. Hawakuwa wamecommunicate vizuri as a family. So at least alielewa, na ninaamini zile mambo hakuelewa mamake ataendelea kumwambia na Maggie pia ataendelea kumsikiza. So sitaki tumbebe vibaya, ni ile tu hasira ya watu kuzaliwa pamoja. Cause huwa tunaambiwa be your brother's keeper, be your sister's keeper. Si lazima ikuwe hata ni yule mtu umezaliwa pamoja. Maggie hatujazaliwa pamoja, but nina feel life yake haifai kukua hivyo yenye iko. Pia hata mtu mwingine mkipatana tu, si lazima ati ikuwe ati ni family member. Nimepatana na watu wengi wale ambao wamebadilisha maybe life yangu nikakuwa venye niko. Kama maybe hata si wale watu mmetoka kwa tumbo moja kwa mama ama baba, unapata tu na mtu mnasikizana kama sisters, mnasikizana kama ni brother yako. Kwa si lazima ikuwe tu ni wa mama mnasikizana ati cause wewe ni mama. Niko na wazee wengi sana in fact, na si wangu, hata maybe ni wa wenyewe. Pia hata vijana wanaonanga venye ninafanya, na mtu anataka kukupatia ile motisha. Maybe anakuelezea, anakuambia hivi Ungefanya hivi ama ingekuwa hivi, ingekuwa better. So watu ni kusaidiana kwa hii life. Cause mimi ni leo, mi ndio leo na kesho pia ni wewe. So maisha iko hivyo. So kusaidia ule mtu mwingine si vibaya. So stori za Mage, ninaamini very soon Mage atakuwa kwa mikono yangu. Hivyo mlisikia akiwaambia yeye anaweza toroka. Hiyo ninajua hata wakimsumbua sana Mage anaweza toroka. Na aseme sasa wakuje sasa wamchukue cha nguvu. Hata I think hata siku ile ni venye hakuwa prepared. Sifikiri angeenda. But saa hii sasa cause wanaelewa situation zenye amekuwa akipitia. So ninataka tu, ninaomba tu cause tena singepata tuweke tena mambo zingine mbaya juu ya sasa zenye ziko. Ningetaka tu wasikizane vizuri, wamruhusu, wamkubalishe na maisha ikuwe hivyo na tuendelee pamoja. So muendelee tu kutushikilia, muendelee tu kutuombea na mambo itakuwa sawa. Sasa tuko kwa December. Nilikuwa tunataka kuongea na watu wawili ama watatu. Niseme saa hii tuko December. Kuna watu, kuna kitu nilikuja kujua kwa maandiko. In fact, sikuwa ninajua, nilikuwa ninafikiria ama mi mwenyewe kwa kujua kwangu ama kwa kufahamu kwangu, nilikuja tu kujua kuna mambo huwa zina happen kwa life ya mtu na maybe yes,
Mambo,
poa sana.
nataka weave.
Unataka gani?
Ni gani poa latest?
Latest ziko mingi, ziko mingi mingi.
Kaa gani? Siada uko nayo?
Shiada niko nayo in fact, kwanza mzuri sana.
Eh.
Inakuanga mpaka na ile human. Iko poa.
Atina?
Iko ni type ya human. Si ile kitu itachapa ama ishikane.
Haishikani.
Yeah.
Natoka pesa ngapi?
1500.
Kwani uko na bei aje? Mi sikuwa nataka weave ya bei hivyo.
1500. Imagine inakudeserve venye uko mrembo hivyo.
Hata kama 1500 weave na kushuka nayo.
Lakini nayo ni ile kitu utarudisha. In fact si ile kitu ati itachapa ati umeshuka mara moja, ni kitu utarudisha mara tatu ama mara nne.
Unajua inalingana na budget ya mtu.
Hiyo nayo, hiyo inakuanga hivyo. But in fact it is the best.
Basi hata ndio nataka kushuka Christmas, nitakaa.
Kaka, ulikuwa unataka tu kujua venye iko.
Bei.
In fact kuna nyingi, kuna hata za 800. Niko na ingine hapa kwanza mzuri sana. Inajiita Platinum. Hii poa, inajiita Platinum. Hata hii ni human pia.
Human hair.
Hii si ya hiyo bei.
Lakini
Hiyo ni
si pure.
si pure vile, but haishikani, ni poa. But hii ni ya 800.
Hata hiyo ni sawa. Nitajipanga nitakaa.
Hiyo ni ya 800 na ni poa sana. So nilikuwa ninawaambia tuko December. Tunaelekea Christmas. Hii ndio watu wanakulanga mambuzi, mang'ombe. Unataka tu.
Suzi, mambo.
Hi my sister.
Hi, how are you?
I'm good.
Uko aje?
Niko poa.
Unaendelea poa? Lakini nimekumiss.
Umenipata kama mwizi. Hi sis.
Hey, mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Haki nimekumiss.
Hata mimi.
Uko poa? Hata mimi niko poa.
Si nikupatie kiti. Najua ninaongea na viewers.
Wa?
Wasalimie.
Nimeingia wakati mgani sasa huu? Hii mambo unajua mi sitakangi.
Hiyo ninajua, but leo umeshikwa red handed.
Hii mambo sitakangi haki. Na unajua hii mambo ya online.
Salimia viewers wangu at least.
Ah, poleni, saseni, mko aje? Inasemango aje? Hi viewers, how are you?
Hi viewers, how are you? Queens and kings. They are my queens and my kings.
Okay.
Na watoi pia wamefunga shule na they are my fans.
Okay.
Niko na wengi sana ambao wananitazama.
Oh. Hiyo ni poa. Na mimi nilikuwa napita, nikasema tu niingie nikusalimie, nikujulie hali, weekend refu, kuchoka.
Ndio hiyo. Imagine guy, nimekumiss. Wow. You're looking good.
Thank you.
You are glowing girl.
Hi.
Ai, day by day.
Hey.
Ai.
Kabisa kabisa.
Kai.
Otherwise mi na kwanza nataka weave latest.
Nataka weave latest.
Unaona?
Wacha kwanza nimalizane na viewers.
Haya, basi sawa.
Tuongee. Hiyo najua sasa ni yetu.
Haina shida. Haina shida.
Usitoke. Nilikuwa namalizia, nilikuwa ninawaambia mambo ya Christmas.
I thought niende alafu nikuje.
Hapana, uende kwa nini? Wacha nimalizane.
How long will it take?
Just 5 minutes. Yeah.
Sawa.
Already si nimeanza nimeendelea. So it's like just 5 minutes. Unajua we ni pastor na ni counselor. Si kuna kitu naweza kuwaambia na hii December. In fact, nilikuwa nataka kuwaambia. By the way, she's my sister. Mkiona venye ninakaanga, si mnamuona? Ni ako huyu. Hey, mengi nimefundishwa na nimekuwa tu nikiwaambia mambo nyingi una learn kupitia mtu mwingine. Huwezi tu jua peke yako. Kwanza kama kwa mavazi venye mnaonanga ninajaribu kumatch match, she's the best. So nimelearn kutoka kwake na kwa sister yangu mwingine, mtakuja tu kumuona siku moja. So she's my pastor, anaitwa Pastor Jane. Hiyo kazi mliona pia nikifanya ya MC, she's my mentor, ni yeye amenifundisha hizo mambo zote. Uanga ninashika hivi. Mnajuanga venye Elijah, si alikuanga na Elisha, alikuwa na Gehazi.
Elisha. Yeah. Yeah.
Elijah ni alikuwa na Elijah alikuwa na Elisha, na Elisha alikuwa na Gehazi.
Elijah. Elisha. Yeah. Gehazi.
But sasa hiyo ni ya Elijah. Sasa huyu ni Elijah na mimi ndio Elisha. Uanga ninashika hii hivi. Siwezi taka akimbie apite tu mbele yangu. Natakanga tu kukimbia. Mafuta ni vizuri kukaa karibu na mafuta. By the way, unapatanga baraka mingi. So mimi huwa ninamfuata sana, she is my mentor. Mambo mingi nimejua through her. Mambo ati ya kusimama mbele ya watu ni MC, she is the best. But sasa si mtoto saa zingine anarevukanga kuliko hata mwalimu. Sasa mi saa hii nimeenda mpaka university.
Lakini hawezi nipita.
Siwezi mpita hiyo,
By God's grace hawezi. Lazima akuwe under mwalimu.
Lakini sikatai, lakini unajua tu kuna wakati tu utaniachia kama venye Elisha aliachiwa.
Yeah. When that time comes, I have to. Hiyo hata sitabishana. Hiyo sitabishana hata sizi. Sitabishana. Pole pole tu nikuachie na niondokee na niendeleze injili.
Pole pole tu aki. Ndio hiyo.
Tuseme injili iende mbele kabisa. Any viewers, bye for now.
Aki.
Wacha aendelee na shughuli zake.
Nilikuwa nataka tuambie hii ni Christmas. Si unajua venye unakuanga mkalimu na umenifundisha hivyo mkiwa na sis.
Oh, by the way, by the way, by the way, yeah.
Si unajua, so nilikuwa nataka tu uambie kitu. Mtu asikule peke yake. Kuna watu wengine ambao hawana kabisa kabisa.
Ni kweli.
Maybe uko na nguo hata tatu na unasikia hizo nguo unashindwa unaweza peleka wapi. Si mzee, si zile zimeraruka. Si unajua alikuwa ananitolea hata saa hii natoleango. Unaona ni mkubwa kidogo kwangu hata saa hii, na si ile imezeeka. In fact hata anaendanga anashonewa, akikuja haimtoshei. So ndio hiyo Elisha amesimama hapo. Mimi ninapewa, ninavaa na siwezi sema sitavaa. So maybe uko nayo imekuwa ndogo kwako, ama maybe ni kubwa kwako. Kuna watu wengine ambao wanaweza ona hiyo kitu ni ya muhimu sana. By the way, amenifundisha kupeana. Huyu kenye siwezi kula chake ni kenye tu hana. Anapikanga mpaka kwake, anakuja tu na chakula hapa. Si tunakula tu. In fact hata niko na thermos hapa, siwadanganyi. Hii ni yake, ni alikuwa amekuja na chai nayo.
Hata saa hii kuna mandazi.
So hebu sikia.
Yeah, your mandazi.
Guy, akiwa my sister, wow. Si unaona nimewambia si mtu mchoyo. Na sasa kama unafundishwa na mwalimu mzuri, ni vizuri hata wewe kuwa mtoto ambaye anasikia na anatii. So kutoka kwake na kwa sister yangu hiyo nimewaambia, hata na yeye nitawaonyesha kazi yenye anafanyanga.
Sure.
Ako na watoto hivi, Wajaluo, Wakale, Wakamba, wa aina zote, Waganda, in fact wote. Na wako kwake wanakula, wanakunywa na wanasoma. So kwangu haijakuja hivyo tu. Kuna watu ambao nimewafuata nyuma na mimi nikakuwa mwalimu mzuri, nikakuwa mtoto mzuri ambaye anatii. So usiwaambie kitu, mtu asikule tu peke yake hii December. My sister
Okay, mi kile even though nimeshikwa off guard,
off guard, but si amekuja.
sikuwa prepared na hii mambo, na unajua lazima ifanyiwe, ufikirie vizuri vyenye utaongea, but siwezi kosa kitu ya kusema. Niwaambie ya kwamba huu ni msimu wa Krismasi, na kama vile ambavyo tunavyo Mahali ambapo tunapoelekea, tunaelekea wakati ule Yesu Kristo aliweza kuzaliwa.
Akina ningekupea yaka.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati ule Yesu alipozaliwa,
Oi. Achani nimpee yaka kidogo. At least hata yeye asikie message ifike vizuri.
haya message ifike. Asante.
Karibu.
Wakati ule Yesu alipozaliwa, Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo alipozaliwa watu walienda, waliposikia ya kwamba kunaye mtoto ambaye amezaliwa. Biblia inasema ya kwamba watu walikusanya wakabeba gifts ambazo waliweza kwenda kuona Yesu nazo, na wakaweza kumpatia na wakaweza kumlisha na vitu nyingi za dhamani ambazo aliweza kupokea. Pia nasi hivyo hivyo tunaposherehekea hii Krismasi, ninawasihi mafans wa Suzie ya kwamba muweze kushare, usikule peke yako. Tafadhali usikule peke yako. Make sure umeshare na mtu, make sure kuna mtu ambaye atafurahia kupitia kile kidogo ambacho Mungu amekubariki nacho, na ukakuwa msaada, ukamnyoshea mkono wako na ataweza kubarikiwa. I know kila mahali kunao watu ambao wanahitaji. Katika society ambayo unaishi, kuna watu ambao wanahitaji, wako na mahitaji mengi mengi mengi, na wewe Mungu amekubariki. Ukiingia kwa kabati yako uone ya kwamba uko na unga mbili za ngano, tafadhali toa moja, peana. Ukiangalia uone uko na sukari kilo 1, gawa nusu, patia rafiki huyo ambaye anahitaji nusu.
Sure, sure.
Ukiona ya kwamba uko na mafuta hata kama ni kuota ama ni nusu, make sure umegawa kile ambacho uko nacho, usikule peke yako, kwa sababu mkono upeanao hupokea.
Sure. Tuliambiwa.
Ukipeana nawe utaweza kupokea.
Hebu ambie kidogo ile maandiko tulisomewa. Unajua ilinishangaza sana ya Sodoma na Gomora, ati hawakumalizwa tu ati kwa sababu ati hizo tabia mbaya.
Ya hawakumalizwa, walitenda dhambi, because for us tunajuanga ya kwamba ati Sodoma na Gomora waliweza kumalizwa kwa sababu ya dhambi, lakini hapana.
Imagine. Imagine.
Biblia inasema ya kwamba ati hata kutoa walikuwa ni wachoyo, hawakuwa wanapeana na hawakuwa wanajali hata the needy and the poor.
Maskini, yeah, and the poor. Imagine.
That's why waliweza kumalizwa.
Kumalizwa, in fact.
And so kama tumejua hiyo maandiko, wewe haukuwa unajua, lakini leo umejua.
Amejua leo Ezekiel. Tuliambiwa ni Ezekiel ngapi?
Ezekiel, yes. Ezekiel, is it 13?
I don't remember, 23 something like tuta confirm tutawaambia.
Tuta confirm before the end of this show.
Yeah.
Tuta confirm, tusiwapatie maandiko yenye si hiyo.
Yeah.
Saa hizi tu dakika 2 tu tutakuwa tumeconfirm.
The Bible is here.
So
Let me go and check.
tutaweza kubarikiwa na tutaweza kuendelea kulingana na vile ambavyo tutaweza kuwa wakarimu. Kwa hivyo katika huu msimu wa Krismasi, na kama hauna mahali pa kupeleka, please ita Suzie. Suzie atazichukua.
In fact,
Hatutakosa mahali ambapo tutazipeleka, na tukizipeleka tutakuja online na tutawaonyesha tukizipeana, na Mungu ataweza kubarikiwa.
tutazipeleka, ya. Sure.
Tuko na mmoja wetu ambaye ni sister yetu pia, ambaye huwa anakaa na watoto ambao si wake. Yeye amebarikiwa tu na watoto 5, lakini kwake anakaanga na more than 30 children na si wake.
Yeah. Yeah.
Wengine ni Waganda, wengine ni Waluo, Waluya, nini, hao wote. Lakini Mungu amekuwa akiprovide kupitia rafiki wake, na wewe rafiki wa Suzie utakuwa msaada katika hiyo familia. So tunakuuliza na heshima sana kama sister ya Suzie, please, if you have something, share with someone.
Yeah.
If you have many, toa toa kidogo kidogo tu, alafu upeane, na hiyo kidogo itakufanya ubarikiwe.
Imagine.
Na sasa mimi nimemaliza. Suzie atawaambia,
It was Ezekiel. I don't remember.
nitakuangalilia saa hii tu.
Sawa.
Tumesema nitakuangalilia tu saa hii.
Sawa sawa.
Asanteni, Mungu awabariki.
So,
Suzie, I love you and I know your fans loves you.
I love you, my sister. Aki kabisa, kabisa.
Mimi ni fan wake by the way, hata kama mimi ni sister yake, mimi ni fan wake kabisa kabisa.
Imagine kabisa.
Na kwa sababu yeye anaongeanga sana kuniliko, natakanga kuona hiyo ujinga sana anakuanga nayo na kujipendekeza.
Guy, ebu sikieni. Aki sasa ati kwa sababu ni mkubwa kuniliko.
Mliona vyenye anajipendekeza kwa nani? Kwa King'ori.
Guy, my God, aki tu usianze sis.
Huyu. Huyu.
Sis, please. Si tuliachana na hizo, walinikataza.
Haya, sawa. Sawa.
Si unakumbuka hata channel waliniambia hapana na wakanipatia hiyo jina Queen Suzy. Mambo ya King'ori niliachana nayo.
Eh, mi kwanza hiyo kitu inanipea stress. Sis, inanipea stress.
Niliachana nayo sana.
Unaona unaenda kwa kina Maggie, unafanywa madharau na huyo brother yake. Mama yake naye anataka kujifanya ati yeye ni rafiki yako na yeye si rafiki yako. Wanataka kukutumia. Shauri yako, usipojiangalia, mi namwambianga asipojiangalia, hiyo familia itammaliza. Kama ako na haja ya kusaidia asaidie Maggie, lakini hiyo familia ingine aachane nayo. Na kama naongea vibaya, viewers, mniambie hapo na mcomment, nitajiangalilia. Na nimeenda.
Oh, hata mi sitaki kuona kusema mambo mingi. Unajua sasa ukiwa na sister yako mkubwa, hata ukiitwa mjinga huongei, unanyenyekea tu na unakubali. But oh my God, ninakubali tu nikiwa ndani yao wakiwa na huyo sister mwingine sasa ninaambiangu ati ni mimi mdogo, sijui ni mdogo wapi. But I thank God for them. In fact, hao ndio wamekuwa wa msaada kwa maisha yangu. Kama si wao, singekuwa nimesimama. Hata hivyo huwa ninawaambia ni venye sasa ati nilipoteza mzee. Kama si wao kunishikilia, wale watu ambao wanakushikilia na hawana maroho hizo makasiriko, wanataka kukubeba vizuri sana. Wako hivyo, wako hivyo, ninawapenda sana. Venye mnanipenda hivyo ndivyo ninawapenda. So guys, sitaki kuwachokesha, nilikuwa tu nataka kuwaambia hivyo, na amekuja on time. So si amewaambia ati Gomora haikumalizwa kwa sababu ya hizo tabia mingi walikuwa, Mungu alikuwa amekasirika cause kulikuwa na matajiri hawangeangalia. In fact inasema ati they never cared about needy and poor. Na kama kuna kitu inaguzanga roho ya Mungu hivyo, kuwa tu mkarimu, kuwa tu mkarimu hivi utaguza mpaka roho ya Mungu. Hiyo tu, hakunanga mambo zingine. Hiyo inashindanga roho ya Mungu. So wacha, maybe hujui kupeana ni nini, maybe unashindwa utapeleka wapi. Just talk to someone. Maybe kuna hata homes, kuna watoto wanasaidiwa mahali, enda tu mahali pale, peleka kitu yako tu, hata ikiwa kidogo, hata kama ni unga mbili hivi. In fact, si ndogo, usione kama kuna kitu kidogo, unaweza guza roho ya mtu hata na kaunga nusu hivi, maybe alikuwa anaenda kulala njaa. So nataka nifike hapo, niseme tu muendelee tu kutushikilia. Enda kwa Mage Mage, subscribe, follow, share, view and comment. Comment zenyu zinakuanga za maana sana, na pia kuview, at least kuna zile mambo mtu anaongea na ukiview ndio utaelewa venye inaendelea. So muendelee, Queen Suzy hapo, si mnajuanga mimi ni wenyu na nyinyi ni wangu. Queens and queens, share. Iko Ezekiel. Nataka niwaambie, wacha niangaliliwe hiyo maandiko. Sikuwa nataka niende kabla sijawaambia, but as we continue, muendelee tu kutupenda, muendelee tu kutushikilia, tuwe tuna roho safi. Roho nzuri ni ya Mungu. Ndio sababu nawaambianga Mungu alitoa tu huyo mtoto wake tu wa pekee, huyo ambaye sasa wewe ukiambiwa na labda uko na watano, uambiwe tu utoe moja ndio hawa waishi, hautakubali. In fact hautakubali. So Mungu alimtoa huyo tu wa pekee. So God showed how to love, how to give, how to sacrifice. Yani ana sacrifice, una sacrifice kwa sababu ya huyo mtu mwingine, na ndio mnaonanga mambo zingine sichokangi na sipendi kuchukia, cause ninajuanga hiyo si mazao ya Mungu.
16:49.
So maandiko iko hapa Ezekiel 16:49, chapter ni 16, Ezekiel chapter 16 verse 49 to 50. Soma hapo, inasema ya kwamba Sodom's sins were pride, gluttony and laziness, while the poor and needy suffered outside her door. She was proud and committed detestable sin. Mnasikia? Hebu jisomee hiyo Ezekiel 16:49 50. Hiyo ndio kitu ilimkasirisha Mungu sana, kwa sababu hawakuwa wanajali wala watu wengine. Na maandiko inasemanga ati nilikuwa jela ukakuja ukaniangalia, nilikuwa hospital, nilikuwa mgonjwa ukakuja ukaniona. So wacheni tutimize maandiko, na sitaki kuendelea sana, niwaachie hapo, niwaambie tu tutaendelea kucommunicate, tutaendelea tu kuongea.
Na wale ambao wananipigianga simu, gai, kila saa, kila wakati, mtu hataki chochote, hata si maybe anauliza ati kazi ama nini, anasikia tu, anataka tu kuongea na mimi tu. Ninashukuru sana, ninawapenda, ninawaenzi. Guys, I love you. I wish you all the best. Na wale ambao hawana, muamini Mungu anatumana, Mungu anatumana kwako, amini hivyo. Until next time, bye for now. God bless you.